Naamini na kuomba.
All of us say amen.
Amen.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha.
Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Oh,
You are Yahweh.
you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Can you clap for the Lord for his glory?
Pigia Bwana makofi.
Kindly, I ask you to take your seat.
Tafadhali tuketi.
I'm so honored to be in this place.
Ninaheshimika sana kuwa mahali hapa.
Reverend Bishop Ken Lukiri is my friend.
Askofu Ken Lukiri ni rafiki yangu.
As you heard earlier that he came to our country, Uganda,
Vile umesikia mapema ya kwamba alikuja katika nchi yetu Uganda
because he's a man who attracts friends.
kwa sababu yeye ni mtu ambaye anavutia marafiki.
I became his friend.
Mimi pia nikavutiwa kuwa rafiki yake.
Thank you so much for welcoming me here.
Asante kwa kunikaribisha hapa.
And I want to thank the entire team of pastor team. I want to thank the entire pastor team in this place
Nataka kushukuru kikundi kizima cha watumishi mahali hapa
for the good job you are doing for the Lord.
kwa kazi nzuri ambayo mnaifanyia Bwana hapa.
My names, I'm called Martin Afaayo.
Majina yangu naitwa Martin Afaayo.
By the grace of God,
Kwa neema za Mungu
I'm a servant
mimi ni mtumishi
of Jesus Christ in Uganda,
wa Yesu Kristo kule Uganda.
and I lead a church
Na mimi ni kiongozi wa kanisa
called Narrow Way International Ministries.
ambayo inaitwa Narrow Way International Ministries.
Ministries. By the grace of God,
Kwa neema ya Mungu
I have 5 children.
nina watoto watano.
I know now you have started asking yourself how old this man is.
Najua umeanza kujiuliza nina miaka mingapi.
Start 8 years, okay. I've sat 8 years,
Mimi nina miaka 38
and I have only one wife
na nina mke mmoja tu
called Sarah Afaayo.
ambaye anaitwa Sarah Afaayo.
Hallelujah.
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 You people, you are too quiet, as if you don't want me to preach. Are you happy?
Nyinyi mumejinyamazisha hapa ni kama hamtaki nihubiri.
So can you wait for me if you're happy?
Nipungie mkono.
Allow me to appreciate Brother Isaac.
Pia wacha nitambue ndugu yangu Isaac.
He kept me since Thursday.
Yeye ameniweka kwa nyumba yake kuanzia siku ya Alhamisi.
He's a very good man of God.
Pigie Bwana makofi.
Can we clap for him?
Tumpigie makofi.
And Bishop, I ask you kindly,
Na askofu nakuuliza kwa unyenyekevu,
you give that man an office
umpe huu jamaa ofisi
of hosting the international guests.
ya kuwa mwenyeji wa wahubiri wanaotoka katika mataifa.
Hallelujah. He did me well, sir.
Haleluya.
Thank you so much.
Asante sana.
Today, I don't want to waste more time.
Leo sitaharibu muda mwingi.
This is my first day. I'll preach, but it will be as if an introduction.
Leo ni siku yangu ya kwanza nitahubiri, lakini itakuwa kama kujitambulisha.
I'm going to speak about sonship.
Naenda kunena kuhusu uwana.
Tell your neighbor sonship.
Ambia jirani yako uwana.
Tell your neighbor sonship.
Ambia jirani yako kuwa mwana.
Can we speak, say sonship?
Tafadhali tuseme kuwa mwana.
This is what I've discovered in the Bible.
Hii nimeitambua kwenye Biblia.
From the beginning of the Bible to the end.
Kuanzia mwanzo wa Biblia hadi mwisho
There is that sonship relationship.
Kuna ule uhusiano wa kuwa mwana.
If the church will stand strong in our last days,
Kama kanisa litakuwa lenye nguvu nyakati za mwisho,
we as men of God, we are to raise not disciples, but we are to raise sons.
sisi kama watumishi wa Mungu hatufai kuinua si wanafunzi lakini wana.
Tell your neighbor, sons.
Ambia jirani yako wana.
And allow me today to use the biblical language.
Leo nikubali nitumie lugha ya Biblia,
Because sometimes when to say sons, some of you women, you feel like you are out of this kind of sonship.
kwa sababu mara nyingine tukisema wana, wanawake walio katikati yetu wanajiona ni kama wapo nje ya hayo mazungumzo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, son, you must be a son.
Ambia jirani yako lazima uwe mwana.
Can you speak it louder? You must be a son.
Mwambie kwa sauti kubwa lazima uwe mwana.
Today we have seen Papa
Leo tumeona ndugu yetu Papa
from Congo.
kutoka kule nchi ya Kongo.
He has come with his son.
Amekuja na mwanawe.
Can we clap for him?
Tumpigie makofi.
Do you have your sons here?
Uko na wana wako hapa?
Biological sons? Where are they?
Wana wa askofu wako wapi?
Hey, sons.
Wana.
So even in this Christianity,
Katika Ukristo
God has called us to raise sons.
Mungu ametuita kuweza kuwakuza wana.
Because Bishop, the moment you raise sons, many things will not bother you.
Wakati utainua mwana, vitu vingi havitakusumbua.
Even though when you are called to Congo, even though when you are called to Congo,
Hata ukiitwa Kongo,
even though you are called to Mombasa, the church will not die because you have raised sons.
hata ukiitwa Mombasa, kanisa halitakufa sababu umeinua wana.
Hallelujah.
Haleluya.
Another reason why we must raise sons,
Sababu nyingine ambayo inatufanya tuinue wana
because of heritage.
ni kwa sababu ya urithi.
Amen.
Amen.
Because today I cannot come in your home
Leo siwezi kuja kwa boma lako
and I become your heir.
na nikuwe mrithi wako.
Hallelujah. So tell your neighbor, do you want to heritage?
Haleluya. Ambie, uliza jirani yako, nataka urithi.
You must be a son.
Lazima uwe mwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I've come to know that every church is a family.
Nimekuja kugundua kanisa lolote ni familia.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor, it is a family.
Ambia jirani yako ni familia.
Every church is a family.
Kila kanisa ni familia.
So in family, we have three people who are very important.
Katika familia kuna watu watatu ambao ni muhimu.
We have what we call father and mother.
Tunaye baba na mama.
If you don't have a father, you have a mother.
Kama hauna baba uko na mama.
Amen.
Amen.
Then if you don't have those, then you become an orphan.
Kama hauna hao basi wewe ni yatima.
But we have father, mother, and then sons.
Lakini tuna baba, mama na wana.
Can you ask your neighbor, are you a father?
Uliza jirani,
Are you a mother or your son?
wewe ni baba, mwana ama mama?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And if you are not a son,
Na kama wewe si mwana,
you can be a slave.
wewe utakuwa mtumwa.
In church, we have many slaves in church.
Kanisani tuna watumwa wengi.
Those are kind of people who just come and sit in the church.
Hao ni watu ambao huja na kukaa tu kanisani, hawafanyi chochote,
They do nothing. They work for the wage.
wanafanyia mshahara.
Amen. They say, if God heals me,
Anasema Mungu akiniponya, amen, imewatosha.
amen, that is all. If I get house, that's all.
Nikipata nyumba,
Tell your neighbor that's kind of the type of slave, a slave.
hiyo ni aina ya utumwa.
Amen.
Amen.
Also, we have another type which calls orphan.
Kuna wengine pia ambao ni mayatima.
In spiritual realm, we have orphans.
Katika anga za kiroho kuna mayatima.
These are kind of people, they do what they feel to do.
Hawa ni watu wanafanyanga vile ambao
They don't consult anybody.
hao hawaulizangi mtu yote kitu.
Even though when they're in church, they say, Mungu wangu,
Hata wakiwa kanisani wanasema ati ni Mungu wangu tu.
hallelujah. For me, my Lord, God, if God says something, I do.
Haleluya.
You have never seen God.
Ati mimi Mungu akiniambia, wewe hujaiona Mungu.
The God you are talking about, even you don't understand.
Huyo Mungu ambaye unamzungumzia hata ufahamu.
It is very important if you are to see God, to know your Father.
Ni muhimu kama utamuona Mungu, ujue baba yako.
I would hear a mikono. Munipigie mikono basi.
Piga makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
In these last days, if you don't have a father, things will be hard for you.
Katika nyakati za mwisho, kama hauna baba, vitu vitakuwa vigumu kwako.
The reason why you must have a father is to have a cover.
Sababu ambayo ya kupasa uwe na baba ili uwe na kifuniko.
Tell your neighbor, cover.
Your father's fought both battles that you have never fought.
Baba yako hupigana vita ambavyo huwezi pigana wewe.
He has seen a lot of things.
Hujaona vitu.
Some of the things that are making you to cry, we saw them long time ago.
Vitu ambavyo vinafanya ulie. Tulioviona tukavishinda.
We have even a way how we can overcome.
Tuna njia ya kuvishinda.
So you need to consult.
Lazima uulizie.
Tell your neighbor, consult.
Ambia jirani yako ulizia.
Because that father of yours is a consultant.
Sababu baba yako yeye ndiye anaweza kusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
So without wasting more time, I want to define the word sonship.
Bila kuharibu wakati, nataka kuelezea jina wana.
For those who are writing, you are going to write S O
Kwa wale ambao mnaandika, mtaandika herufi ya S O N S A H.
N S I H. Hallelujah.
Haleluya.
That's the word sonship.
Hilo ndio jina kwa Kiswahili tunatafsiri tukisema wana.
Tell your neighbor sonship.
Naambia jirani wana,
S stands on the word seed.
ambalo linatoka katika jina ambalo linaelezea kitu kuhusu mbegu.
Seed.
Mbegu.
Every son is a seed.
Kila mwana ni mbegu.
We believe as God lives, the sons of this house,
Tunaamini vile Mungu anaishi. Oh, wana wa hii nyumba
they'll go to another place and they plant their church.
wataenda mahali pengine.
Say amen.
Watapanda kanisa lao. Sema amen.
They'll go to Kenya, they plant churches.
Kienda Kenya wanapanda kanisa.
They'll go to Uganda, plant churches.
Kwenda Uganda wanaanzisha makanisa.
They'll go to America, plant churches. Am I speaking to people here?
Marekani waanzishe kanisa. Nazungumza na watu hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because the son is a seed.
Kwa sababu mwana ni mbegu
Stroke multiplication or multiply.
ama hali ya kuzidisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then the word O
Ile herufi O
stands on the word obedience.
inasimamia utiifu.
Every son must be obedient to your father.
Kila mwana lazima awe mtiifu kwa baba yake.
The word obedience in Hebrew word,
Katika neno utiifu katika Kiebrania
we call it Shama.
tunaita sama.
Amen.
Amen.
Shama. S-H-A-M-A. Shama.
Inatafsiriwa kama shama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Which means listening.
Ambayo inamaanisha sikiliza.
Which means obedience.
Inamaanisha utiifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Can you tell your neighbor?
Ambia jirani yako lazima uwe mwana.
Neighbor, you must be a son. Then what's the next letter?
Harufi ifuatayo ni gani?
I want to see whether you are following. What's the next letter?
Herufi ifuatayo ni gani?
The word N stands on the word nurture.
Ni hali ya kukuza.
Every son must be trained.
Kila mwana lazima afunzwe.
And I want to tell you, you are not yet.
Na najua kwamba haujafika kiwango.
Don't say because you're given a chance to preach here,
Usifikirie kwamba ukipewa nafasi ya kuhubiri hapa, unaimba hapa, na ufikirie kwamba unajua kila kitu.
you sing here, and you say, I know everything. You must be nurtured by the father of the house.
Lazima ukuzwe. Na ukuzwe na baba mahali hapa.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor you must train.
Ambia jirani lazima upitie mafunzo.
This is what also I've known.
Hivi pia nimejua katika kila nchi
In every country, there are differences.
kuna utofauti.
Amen.
Amen.
So today, when I'm here, I'm learning a lot from him.
Leo pia nikiwa hapa nimejifunza mengi kutoka kwake.
And next time when we come to Uganda, I'll be teaching him.
Hata yeye akija Uganda atakuwa namfunza.
So we always on training of learning and expanding.
Kila wakati tunajifunza na tunapanua mawazo yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then what's the next letter?
Herufi ifuatayo ni gani?
S. Every son is a supporter of your father.
Kila mwana ni msaada kwa baba yake.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
We heard that Bishop travels much.
Najua kwamba askofu ni mtu wa kusafiri sana.
Because he travels much, he needs people who support.
Kwa sababu yeye anasafiri sana. Anahitaji watu ambao watakuwa msaada.
And today I so believe you are going where?
Leo naamini ya kwamba unaenda wapi?
After here? How much is the man to Dar es Salaam? If it's 12,000 today, this church is going to support you in the name of Jesus.
Leo kanisa litakusaidia katika jina la Yesu.
That's how you can tap in the grace.
Hivyo ndivyo unaunganika na neema.
It's not all about Jesus, Jesus.
Haihusu tu Yesu peke yake.
It's all about understanding.
Pia inahusu ufahamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Every son must be a supporter.
Kila mwana lazima awe msaada.
You see now Mzee is becoming old.
Unajua mzee sasa ashakuwa mzee.
Mzee, can you stand up? Can you stand up, Mzee? Yes. Even your son.
Hata mwanao pia.
Now when you look at the both,
Ukiangalia wote,
who needs a support?
nani anahitaji msaada?
Who needs the support?
Nani anahitaji msaada?
This young man or Mzee?
Ni kijana ama mzee?
You people, I want you to understand me.
Nyinyi watu nataka mfahamu hii.
To those two people who needs a support?
Kwa watu wawili, nani anahitaji msaada?
But we have a church where the church is depending on a pastor.
Na tuna kanisa ambalo kanisa linategemea mchungaji.
A pastor, church must not depend on you. You must depend on the church.
Mchungaji, kanisa halifai kukutegemea wewe, wewe hapa utegemee kanisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because those are your sons.
Kwa sababu hao ni wanao.
You fast for them.
Unajinyima kwa sababu yao.
You fast for them to see that they be in a good life.
Unajinyima kwa sababu yao. Kuona kwamba wanaishi maisha mazuri.
So now you man, you must support your father.
Sasa wewe lazima uwe msaada kwa baba yako.
And then your father will be proud of you.
Na baba yako atakuwa na fahari ya kuwa na wewe.
Can we clap for the Lord?
Tupigie Bwana makofi.
So every son is a supporter of his father.
Kila mwana ni msaada kwa baba yake.
And today I feel these people, if they start to support you, they are going to expand more.
Na leo nahisi hawa watu wakianza kuwa msaada kwako watapanuka sana.
Because the blessing will not just come. It's not automatically.
Because kwa sababu kitu kizuri hakitakuja tu chenyewe.
This is what I've known from the Bible.
Nimejua hivi kutoka kwa Biblia.
You can move with the man of God,
Unaweza kuwa uweze kuwa mtumishi wa Mungu
but it will be hard for you to tap in the grace upon his life.
na ukose kuunganika na neema iliyo ndani mwake
Until when you learn to share, to support.
mpaka wakati utajifunza kuwa msaada.
Say amen.
Sema amen.
Mikalaka, nipunguze? Miko sawa. Mnipigie makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
So every son
Kila mwana
supposed to be a supporter.
lazima awe msaada.
Baba ka, mpigie mikono. Hallelujah.
Hallelujah.
So what's the next letter?
Herufi ifuatayo ni gani?
H. H. The word H stands on the word help.
Hiyo herufi inasimamia msaada.
There is a difference between support and help.
Kuna utofauti kati ya kusimama na mtu na kuwa msaada na msaada.
This church, it has no support in the between.
Lazima kanisa lijue kuna utofauti hapo katikati.
Amen.
Amen.
Listen, I'm saying, in other churches, you find a pillar in the middle of the church.
Nasema hivi, katika makanisa mengine unaweka ile nguzo katikati ya kanisa.
So it becomes a support.
Kwa hivyo inasimamisha uzito wa kanisa.
Amen. Yes, that is it.
Amen.
So a supporter is a person who carries the burden always.
Unajua kuna mtu ambaye huwa anabeba mzigo kila wakati.
And I know that among these people, you have the few that you can mention.
Na najua katikati ya hao watu kuna wachache ambao unaweza tambua.
And when you are praying, you cannot forget them.
Na unapoomba huwezi wasahau.
I'm a bishop, I'm a pastor.
Mimi ni askofu, mimi ni mchungaji.
Those who support you, even though when you sleep, you mention their names.
Wale ambao hubeba uzito wako, hata ukilala unataja majina yao.
You don't pray for the child. Father, I pray for the child. You mention their names.
Huwezi omba tu baba naombea kanisa, lazima utaje majina.
Tell your neighbor, those are supporters.
Hao ndio hubeba mzigo.
Then when we talk about help, this happens in once in a while.
Na tukiongea kuhusu msaada, hii hufanyika mara moja kwa muda.
Amen.
Amen.
I have a question and I have money I want to give.
Niko na swali. Na niko na pesa nataka kupeana.
You know, when I was in Kisumu, I gave money.
Nilipokuwa Kisumu nilipata pesa.
And even right now, I want to give some money.
Sasa hivi nataka kutoa pesa zangu.
I want to see the sons of this house. If you're a son, stand up.
Kama wewe ni mwana simama.
Okay, let me start with him. Come.
Acha nianze na huyu.
Isaac, I have some money. You can sit. I want to give you some money.
Nataka kupa pesa.
I want you to tell me, do you know the size of the shoes of your spiritual father?
Nataka uniambie. Unajua baba yako huvaa kiatu ambacho kinatoshana namna gani?
So you are not yet a son.
Sasa wewe hiyo pesa hauna.
Hallelujah. You must know.
Hallelujah. Lazima ujue.
Sometimes you see fathers that they are laughing, but they're not laughed down on plate.
Kuna saa zingine unaona kina baba wakilia hawalii, wakicheka hawacheki.
But you want God to bless you.
Lakini unataka Mungu akubariki.
You must know what you are supposed to do as a son.
Lazima ujue kile ambacho hakupaswa kufanya kama mwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So every son must learn to help.
Kila mwana lazima awe msaada.
And I see some of you help your biological fathers.
Na mimi naona wengine
Every month you send the money in the village.
kila mwezi mnawatumia pesa,
But you don't support, you don't help the spiritual father.
lakini hamsaidii mababa zenu wa kiroho.
Amen. You find them, some of them, the shoes are bent that astray.
Amen.
The spiritual father is going this side, the shoes is going this side.
Wengine baba zenu wa kiroho wakienda upande huu, viatu nao vimeangalia upande mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
They are walking in matatus every time.
Wanatembea ndani ya matatu kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
For me, let me tell you, when I'm in Uganda, I'm another king.
Kwangu, acha niwaambie, nikiwa Uganda mimi ni mfalme mdogo.
Amen.
Amen.
I told Bishop,
Niliambia askofu,
I told what? I don't want to speak a lot about myself.
sitaki kujizungumzia sana.
But you must know.
Lazima ujue.
You must support. You must help.
Lazima usaidie.
Then give me another letter.
Niambie herufi nyingine.
Hi. The word hi stands on the word imitate.
Hiyo inasimamia jina kuiga.
Amen. Imitate is like follow me as I follow Christ.
Ni kama ile ya nifuate vile mimi namfuata Kristo.
Today, if you are a son of this house,
Ndio uwe mwana mahali hapa.
your father preaches about holiness.
Baba yako anahubiri kuhusu utakatifu.
For you, when you come here, you preach about prosperity.
Wewe ukikuja hapa
You are not imitate. You are not imitating.
unahubiri kuhusu ufanisi.
You don't follow.
Wewe haumfuati.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So when we talk about imitate, Paul says to Timothy, imitate me as I imitate Christ.
Tukinena kuhusu kuiga, Paulo anamwambia Timotheo, nifuate vile mimi nafuata Kristo.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So every son in the house, you must learn to imitate.
Kila mwana katika nyumba lazima ujifunze kufuata.
You must learn to imitate.
Lazima ujifunze kuiga babako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, imitate.
Ambia jirani yako uige.
If you look at Papa, I want to use this because it's from Congo, and Congo is our near neighbor country, so it's my friend.
Oh, natumia hoyo kwa sababu anatoka Kongo na Kongo ni majirani wa Uganda.
So we are friends.
Kwa hivyo sisi ni marafiki.
And I know he will not be offended.
Na najua ya kwamba hautakwazwa
Since we are coming from outside Kenya, let me use him as an example.
kwa sababu tumetoka nje ya Kenya. Wacha nimtumie kama mfano.
If you try to record their voices, the son and the father,
Ukijaribu kuangalia sauti zao baba na mwana zinafanana.
they're the same. Hello? They look alike.
Zinafanana.
So it's the same way.
Ndio hiyo tu.
If you have sons here, the way you preach, you'll find that your DNA is in them.
Kama uko na wana hapa vile unahubiri, utakuta kwamba chembe chembe za mahubiri yako ziko ndani mwao.
But today, we have sons who are adopting every doctrine everywhere. They listen on YouTube, they listen on the radios. Tomorrow they come with another.
Leo tuko na wana ambao wako na mababa zaidi ya 100, wanafuata watu wengine hawawajui, wanaongea kama watu wengine hawawajui.
Mupigie mkono sana baba. So you find that the church will not continue. If you die, the church will die.
Unagundua kwamba baba ukiaga dunia, kanisa linaaga dunia.
Because the DNA is not the same.
Kwa sababu chembe chembe zake hazifanani na zile zenye ziko kwa wanao.
So God is calling us to raise sons.
Mungu anatuita kuinua wana.
Remember, we are in the days where false teachers are many everywhere.
Ujue ya kwamba wahubiri wapotovu ni wengi.
Amen.
Amen.
There's something that I found very, very, very new to me in Kenya, which is not in Uganda.
Kuna mtindo nimeona mpya hapa Kenya ambao hauko Uganda.
The church is here, another one is here, another one is here, another one is here, another one is here.
Kanisa liko hapa, kanisa lingine liko hapa, lingine liko hapa, lingine liko hapa, lingine liko hapa.
We are worshiping here.
Tunahubiri hauko wanapiga ngoma ama wanalia.
There that we hear drums. Others that are crying. So those are things which are so mixed. You must know who is your father.
Kwa sababu vitu vimechanganyikana, lazima ujue baba yako ni nani.
Am I preaching?
Nahubiri.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You are not supposed to move there and there and there.
Hufai kutembea, uko hapa, uko kila mahali.
Isaac, God bless you because we came from far to this place. Isaac, God bless you
Isaac, Mungu akubariki.
because we came from far.
Sababu tutoka mbali.
Few people have that character.
Watu wachache sana wana tabia kama
Wherever they see, they just go.
wakiona tu Washapotea.
What is the next letter?
Herufi ifuatayo.
Sorry? Tell your neighbor every son is a partner. Pata.
Oh, kila mwana ni mshirika.
Pata. Amen.
Amen.
Every son is a partner.
Kila mwana ameunganika na hayo maono.
You are supposed to partner with your father.
Lazima uunganike na maono ya babako.
Some sons in our land there.
Wana wengine kule kwetu,
If you will see them, you just know that they have problems.
ukiwaangalia tu hivi utajua hawa wako na shida.
If they come to you, just know they are going to mention problems.
Wakikuja kwako ujue tu ni shida na taabu na taabu.
But the wise sons, when they get the money,
Lakini vile wana wakipata pesa
before even planning for the money, because they believe that that's my father, they will ask for the direction.
kabla hawajapanga, baba naamini huyu ni baba yao, wanauliza mwelekeo.
Because the true father, he will not con the son.
Kwa sababu baba wa kweli hatadanganya mtoto,
He will not.
hawezi.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So tell your neighbor, you were a partner to our papa.
Wewe ni uunganike na maono ya baba.
And if you are not a partner, you better go to the place where you will partner.
Kama wewe huwezi unganika na yeye, tafuta mahali ambapo unaweza unganishwa.
Because the grace upon his life will not work for you.
Kwa sababu neema iliyo juu ya maisha yake haitakufanyia kazi.
In Kampala, I've seen God raising the dead.
Kule Kampala nimeona Mungu akiinua wafu.
I'm not lying.
Sidanganyi.
I prayed for a dead girl called Nana and God gave her life.
Niliombea msichana ambaye alikuwa ameaga dunia, Mungu akamrudishia uhai.
I prayed for many sick people, even lame and walk.
Ninaona hata walemavu wakitembea.
But I have people in church, even though when I pray, nothing will happen to them.
Lakini na watu kanisani, hata nikiwaombea hakuna kitu kitafanyika kwao, kwa sababu hawaunganiki na mimi.
Because they don't partner with me. That they are thieves. That they are thieves.
Na hiyo inaonyesha
That they are thieves.
wako pale kama wezi.
Because they want to see the blessing.
Kwa sababu wanataka tu hakuna kitakachowatendekea.
And nothing will happen to them. Because God has called them to be my partner.
Kwa sababu Mungu amewaita kuunganika na mimi.
Why?
Kwa nini?
Because I own the dream.
Kwa sababu mimi ndio mwenye hayo maono.
Amen.
Amen.
I own the dream.
Mimi ndio mwenye maono.
All of you do not dream this church.
Nyinyi wote hamna maono ya hapa.
God gave one person a vision
Mungu alimpa mtu mmoja maono
and he called you to support him so that through him you can be blessed.
na akakuita ili kupitia kwake ubarikiwe.
I know the young, I've not come to talk to young children. I'm speaking to sons.
Mimi nanena na wana, siongei na watoto hapa.
So if you don't say amen, I don't mind.
Hata usiposema amen haituhusu.
But it is very important to know that you are here as a partner.
Lakini muhimu kujua na we uko hapa kama mtu ambaye ameunganika na maono.
Tell your neighbor you are a partner.
Umwambie mwenzako ya kwamba umeunganika na maono.
And if you are not ready to partner with True Light Church, Right Christian Assembly, you're free.
Kama hauko tayari kuunganika na maono ya True Light, mlango uko wazi.
The reason why, nothing will happen to your life here.
Hakuna kitakachotendekea maisha yako hapa.
You waste your time here.
Unaharibu wakati wako.
Many that are going to get married, you'll become the grandmother without getting married in the church.
Wengine wanaenda kupata ndoa. Utakuwa shosho bila
Ah, hallelujah.
Hallelujah.
Many, they'll get rich, they'll prosper.
Wengine wataponywa na hata lakini wewe hautanawiri.
But for you not prosper. Because you are under anointing that you don't obey.
Kwa sababu uko chini ya upako ambao hautii.
Some of you now, you are changing your face so that I stop from there. But listen to me.
Wengine naona wengine nataka usikilize hii.
I want you to listen this afternoon. I want you to be here when you are getting something from here.
Nataka uwe hapa kama unapata kitu kutoka hapa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Don't sit under the anointing that you don't believe in.
Usikae chini ya upako ambao hauamini hata wewe,
Because it will not work for you.
kwa sababu haitakusaidia.
The anointing that you don't respect,
Upako ambao hauheshimu,
you cannot get anything from it.
huwezi pata chochote kutoka upako kama huo.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So I'll still force you. Can you clap your hands?
Na kulazimisha piga makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So every son, you must help your spiritual father.
Kila mwana lazima usaidie babako.
Now look at your father.
Angalia baba yako,
God has called him for nations.
Mungu amemuita kwa ajili ya mataifa.
He's a man who is international. I don't know the way how you see him.
Ni mtu wa mataifa, sijui wewe huo unaona namna gani.
He's a man, is an international preacher of the gospel.
Yeye ni mhubiri wa kimataifa.
But today, if you don't support him, you will be man of Kenya, you will not go across the border.
Lakini leo kama umsaidii, wewe utakuwa hapa Kenya, na hata si Kenya utakuwa hapa hapa tu.
Can I ask people here, how many who are here, you are praying for nations,
Niulize watu hapa, wangapi mko hapa mnaomba kwenda kwa mataifa?
and you want to go to take it to America,
Nataka Mungu akupeleke Marekani, kule Rwanda, Zanzibar,
Rwanda, Zanzibar, Zanzibar, all those names.
hayo majina yote.
Hallelujah. Do you have some people here who want to go and see those nations?
Hallelujah. Kuna watu hapa mnataka kwenda kuona hayo mataifa?
Or stand if you want to go. Stand.
Simama kama unataka kwenda huko.
If you feel like you want to tour nations.
Kama unataka kusafiri kwa mataifa,
Shatarakuzelebaba. Stand.
simama.
Put your hands in the space.
Weka mikono yako juu.
Say this word after me.
Sema haya maneno.
Say, Lord Jesus, from today, I'm going to be a partner
Bwana Yesu, kuanzia leo nitakuwa
of my spiritual father.
wa babangu wa kiroho, ili Bwana zile baraka juu yake zitanipata katika jina la Yesu.
So that, Lord, the blessings upon him will access me. In Jesus' name. Amen. You can sit.
Amen.
So for you want just to be here, also you stand up.
Tukae. Wenye mnataka tu pia kubaki hapa Kawangware pia msimame.
That's why the church is full of jokes.
Ndio maana hata kanisa limejaa mizaha tu.
I said those who want to go abroad, few they stood. They stood.
Ulisema wenye wanataka kwenda kwa mataifa wachache wakasimama.
Then others were down.
Wengine wamekaa.
So now I'm asking, who are you?
Sasa nauliza,
How many want just remain here?
wangapi wanataka kubaki tu hapa Kinyanjui na tena hausimami?
You also stand up and I pray for you.
Sasa wewe uko wapi?
Let them stand up and I pray for them.
Usimameni wawaombee wenye wanataka kubaki hapa Kinyanjui
So that I close you in Kenya.
ili tukufungie hapa Kenya.
You guys, you are joking. I close every border for you.
Nifunge kila mpaka, kila kwenye utaenda wakukatae.
And even those who are in America, your relative, they will not access you.
Hata ukienda Marekani utarudishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know all of us, it is our desire to go abroad.
Wengi wetu tuna tamanio la kwenda kwenye mataifa.
Because the Bible says, go the whole world, to all nations, and make them disciples.
Na Biblia inasema endeni kwa ulimwengu mzima, kwa mataifa yote, muwatengeneze kuwa wanafunzi.
God does not call us to be in one place.
Mungu hajatuita kukaa hapa.
And if you are here, don't be contented.
Na kama uko hapa,
That is the will of God. No.
usitosheke na hapa.
It's just narrow thinking.
Hayo ni mawazo ya panzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I want to give you a story.
Nataka kukupa hadithi.
This story is the Bible of Genesis.
Hii iko katika Biblia kitabu cha Mwanzo.
Genesis chapter 27.
Mwanzo 27.
If you read from verse number 1,
Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, wakati wako
on your own time, you'll see how this man called Isaac,
utaona huyu jamaa aitwaye Isaka alikuwa mzee
he was so old, and he wanted to bless his son called Esau.
na alitaka kubariki mwanae aitwaye Esau.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Every son must be blessed by the father.
Kila mwana lazima apate baraka kutoka kwa baba.
He wanted to bless, and he told Esau, go to the field,
Alitaka kubariki. Kaambia Esau, enda kule nyikani.
amen, and get for me a game,
Amen. Na uniletee chakula.
so that when after eating,
Ndipo nikishamaliza kula nitakubariki.
I will bless you. Many people in the church, they work for miracles.
Wengi kanisani wanataka tu miujiza.
Tell your neighbor, never run for miracles.
Ambia jirani, usikimbizane na miujiza.
Let me speak to those who are understanding. Never learn for miracles.
Usikimbizane na miujiza.
What you need is a blessing.
Kila ambacho unahitaji ni baraka.
Am I right?
Niko sawa?
Many of you go to church where you find miracles. For me, I'm above a miracle.
Wengi wetu tunataka kwenda mahali kuna miujiza, wengine wetu tushashinda hayo.
Because even my living, it is a miracle.
Kwa sababu hata maisha yangu yenyewe ni muujiza.
Me, myself, I'm a miracle.
Mimi mwenyewe ni muujiza.
But what I need is a blessing.
Lakini kila ambacho nahitaji ni baraka.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So this man called Isaac told his son, I have a blessing in me, but there is a way how you can activate that blessing
Huyu jamaa aitwaye Isaka Aliambia mwanawe, nina baraka ndani mwangu, lakini kuna njia ambayo wewe unaweza pata hii baraka kwenda kule nyikani.
by going to the field. After bringing for me a game and eat, that's when I'll bless you.
Baada ya kuniletea mnyama ni kule, hivyo ndio nitakubariki.
Listen to this.
Sikiliza,
Many times,
mara nyingi
we children of God, we have missed to get a blessing.
wewe, sisi watoto wa Mungu tumekosa kuipata baraka.
That's why we live by average things.
Ndio maana tunaishi kwa vitu vya kawaida.
Tell your neighbor, average.
Kawaida.
In my country, I refuse to be in that kind of average.
Katika nchi yangu nakataa kuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Amen.
If house, I sleep up and my own house.
Mimi huwa nalala katika chumba changu cha juu kwa nyumba yangu.
In my city, Kampala, I'm not speaking about the village.
Mimi naongea kuhusu mji mkuu wa Uganda uitwayo Kampala.
If it's a car, I drive a high car.
Kama ni gari, mimi naendesha gari la kiwango.
Why?
Kwa nini?
Because my God is God of great things.
Kwa sababu Mungu wangu ni Mungu wa vitu vikuu.
I know some of you now you are going to abuse me, but tell your neighbor, I ate poverty.
Najua sasa wengine mnaenda kunitusi. Ambia jirani, kataa umaskini.
I know you can be rich and you go to heaven.
Najua unaweza kuwa tajiri na uende mbinguni.
And you can be poor and you go to hell.
Na bado naona maskini wengi wataenda jehanamu.
So, some people, they preach a gospel and they say, we see Lazarus was poor and made it to heaven.
Wengine wanahubiri wanasema, naona ati Lazaro alikuwa maskini na akaenda mbinguni.
But read very well the Bible.
Lakini soma vizuri.
The Bible says Jesus went back to prepare for us mansions.
Biblia inasema kwamba Yesu alienda kutuandalia vyumba vizuri.
But do you know where Lazarus is now?
Na unajua mahali Lazaro alipo saa hii, ako kwenye kifua cha Ibrahimu.
In the bosom of Abraham. The Bible has also said that when we go to heaven, we are going to be in the bosom of Abraham.
Biblia haisemi ya kwamba tutakuwa katika kifua cha Ibrahimu kule mbinguni.
Read very well the Bible. He went there, it was by mercy, not by his righteousness, because even he admires to eat the leftovers.
Ilikuwa tu hata
So I ate poverty.
kataa umaskini.
You'll hear a few people say hallelujah.
Wewe wachache sana watasema haleluya.
Amen.
Amen.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So for those who want to write,
Wale ambao mnataka kuandika
characteristics of a true son. Number one,
tabia za mwana wa kweli, tabia ya kwanza,
the characteristics of a true son.
tabia ambazo zinaonyesha mwana wa kweli.
Are we writing?
Tunaandika.
When we go in the book of Genesis chapter 27 and verse number 7.
Tukienda katika kitabu cha Mwanzo 27 mstari mdogo wa 7,
Can we get somebody to read for us?
tupate mtu wa kutusomea,
Can we get a good reader of the Bible?
tupate msomaji mzuri wa Biblia.
Kiswahili and English, so that we can save the time.
Biblia zenu hazina kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 7?
Kutoka 27 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: Na hiyo miti.
No. Kwa Kiswahili Biblia inasema hivi: niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu.
Okay. Uh-huh. So the English version said, bring me a game and make me appetizing meat so that I may eat and declare my blessing upon you before the Lord, before my death. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
True sons are good givers.
Wana wa kweli ni wale ambao hutoa.
Tell your neighbor, every good son
Kila mwana mzuri
must be a good giver.
lazima awe mtoaji mzuri.
Because he could not bless this son until when he goes to the field.
Angebariki Esau hadi Esau aende nyikani.
And all of you know that it's not easy to go in the field and you find an animal is there.
Na nyinyi mnajua kwamba si rahisi kwenda kule msituni na kupata mnyama kiurahisi.
Of course, we know Yakobo and the mother, they got from the flock.
Unajua ya kwamba Yakobo na mama yake walipata tu kule kwenye zizi.
But he did not want that one from the flock.
Lakini yeye hataki ile yenye inatoka kwenye zizi.
He wanted from the field.
Yeye anataka kile ambacho kinatoka nyikani.
So sometimes, if you attract the blessing of God, learn how to be a good giver.
Kwa hivyo wakati mwingine kama utavutia baraka ya Bwana, lazima ujifunze kuwa mtoaji mzuri.
When I talk about giving, does not mean only money.
Nikinena kuhusu kutoa, haimaanishi pesa.
It does not mean only money.
Haimaanishi pesa tu.
Even the time.
Hata wakati.
Be a good giver.
Uwe mtoaji mzuri wa wakati wako.
Whatever you give, give it sacrificial.
Unaitoa katika hali ya kujinyima
So you'll be able to attract the blessing of God.
ili uvutie baraka ya Bwana.
And you need to know this.
Nataka ujue hii.
Every father is loaded with a blessing that cannot be downloaded off without seed of honor.
Hakuna baba aliye na baraka ambayo unaweza ipata bila kumpa heshima.
Every father is downloaded with a blessing.
Kila baba yeye ako na baraka.
Even though your spiritual father, even though your physical father, all of them, they carry blessing.
Hawe baba yako wa kiroho, hata awe baba yako wa kimwili, wote wanabeba baraka.
But for you to attract the blessing, you must take a seed of honor.
Lakini posa uvutie hiyo baraka, lazima uwe na mbegu ya heshima.
Amen.
Amen.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Some of you, you are suffering in the city.
Wengine mnateseka mjini.
Listen to this.
Sikia hii.
Some of you, touch your neighbor, some of you,
Wengine wenu, guza jirani mwambie wengine wenu mnateseka mjini.
you are suffering here. You left your village and you came here.
Uliwacha kijiji chako kule nyumbani ukakuja hapa, lakini hakuna kinachobadilika.
But nothing is changing. You have nowhere to sleep.
Hauna mahali pa kulala.
Chakula ni shida. Kukula ni shida. Getting food is not easy.
Kupata chakula ni kizungumkuti.
Amen.
Amen.
Some of you, the reason why you are suffering, you did not listen to your parents.
Wengine sababu ambayo inafanya mteseke ni kwa sababu kichwa chako ni kigumu, usikie hata wazazi.
You have two children. You just left from the school, you free, you go. Right now you think your father will play blessing for you.
Mko na watoto tu, unatoka shuleni unaenda venye unafikia babaka atakuachia baraka.
They sent you to go for fetching water.
Wanakutuma uende ulete maji.
You left there the jerrycan.
Uachana na jerrycan kule.
So you just free.
Wewe unatembea tu ovyo ovyo.
Today you have two babies, or you have two children.
Leo uko na watoto wawili.
You think things will work out for you.
Unafikia vitu vitakuwa sawa.
You need to go back and repent.
Inakupisa urudi na uahidi ya kwamba unabadilisha tabia.
Even though when we shall pray for you, today I'm feeling I'm going to release what God has given me to you.
Ingawaje tutakuombea. Leo naachilia kila ambacho Mungu amenipea.
But even though when we free those demons in you,
Hata tukifukuza hayo mapepo ndani mwako baada ya kanisa
after church, from inside the church on the gate, the demon will come another stronger seven in you.
kutoka hapa tena mapepo mengine 7 yatakuja.
Because what you need is to repent, to change.
Kila ambacho unahitaji kufanya ni kubadilisha nia zako.
So because of your disobedience, you live a life without fruits, without matunda, without fruits.
Kwa sababu unaishi katika kutotii. Wewe unaishi maisha ambayo haikupeleki popote.
You suffer.
Unateseka.
Can you try to ask your neighbor, when you left your village to Kampala?
Uliza jirani,
Sorry, to Nairobi.
ulipotoka kule kwenu ukikuja Nairobi.
Oh, I'm sorry, I'm in Nairobi.
No. Nilikuwa nimesahau kumbe niko Nairobi.
Hallelujah.
Hallelujah.
There was a good connection between you and your parent.
Je, kulikuwa na uhusiano mzuri kati yako na wazazi wako?
Some of you, you are too wise than your parents.
Wengine mko na akili nyingi ambazo ziliondoa maarifa.
But I'm telling you, you will suffer.
Na nakwambia utateseka.
Some of you are working.
Wengine tunafanya kazi, hautumi chochote.
You don't send anything. In the church, you don't give.
Kanisani hutoi, hata kwa wazazi wako kule nyumbani.
Even to your parents, you don't. But you are there, God bless me. Ow.
Sasa unalia Mungu nibariki, atumie njia gani?
Ow.
Atumie njia gani?
It doesn't, our God does not waste the resource of the kingdom.
Mungu huwa haharibu rasilimali za ufalme.
He will not waste the resources
Hawezi haribu.
on the useless people.
Na hata akiharibu hawezi haribu kwako.
I'm speaking sense, I believe.
Naamini naongea mambo ambayo ni ya muhimu.
That is, some of you, you are kuteseka, you have problems there and there.
Shida zako zingine zinatokea hapo.
Some problems that from that no witch doctor. Because the Bible says, any person joined to Christ, he becomes a new creature.
Hakuna mchawi. Chochote yoyote ambaye ameunganika na Kristo anakuwa kiumbe kipya.
The old has gone, behold, the new has come.
Ya kale imeenda, Tazama mapya yamekuja.
So I believe there is no any curse upon you.
Naamini ya kwamba hakuna laana kwako.
The problem you have, it's upstairs.
Shida uliyo nayo ni akili zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Can we read again 27 in the same chapter, verse number 3?
Tusome tena Mwanzo 27 mlango mdogo wa 3.
Can we, Pastor, read faster, faster?
Acha nisome Mwanzo 27 mstari mdogo wa 3. Basi nakuomba chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo.
English said, now then get your weapons, your quiver and bow, and go out to the open country to hunt some wild game for me. So if you are writing the point, the point is here. A true son is always available.
Kama unaandika kidokezo ndio hiki, mwana wa kweli huwa anapatikana.
Bishop, the true sons, they will never live without an excuse.
Askofu, mwana wa kweli hawawezi tu ondoka bila kueleza mahali wanaenda.
You know what happened to Isaac? He was called at night to go for work.
Unajua Isaka, unajua kilichomfanyikia.
And when he was called, because he was the one supposed to stand in the gap.
Sababu ni yeye alikuwa anafaa asimame mahali pale.
But he said, I must go to church.
Lakini anasema lazima niende kanisani.
Even though when I lose the job, I'll remain with God. So every true son,
Kila mwana wa kweli,
he reached a level where you can differentiate between God and jobs and things of the world.
na inafika kiwango ambacho unaweza tofautisha vitu vya ulimwengu na Mungu.
So Esau,
Kwa hivyo Esau
he went in that obedience.
alienda katika huo utiifu.
He did not say, Father, just bless me and because we are going to die. Bless me. Also, he went in the field.
Hakusema tu baba, kwa vile unaenda kufa nibariki tu. Alienda nyikani.
So tell your neighbor, you must go if they sent you.
Ambia jirani, ukitumwa uende.
Touch that person, you must go.
Mwambie lazima uende.
No, I mean the son.
Na
You leave the children, but the son, touch on the son. Say, son, son, you must go.
guza mwana. Lazima uende.
Baba kama anakutuma we mtoto, useme baba, no, you need to go.
Ukitumwa lazima ufanye vile umetumwa.
You must go.
Lazima uende.
But we have people with a lot of excuses.
Kuna watu wana visababu.
Remember what you are doing in Kampala, oh, sorry, in Nairobi.
Nikumbuka kila ambacho unafanya hapa Nairobi.
You know, we are about to change because also Ruto is there with Museveni. So we are planning to change Nairobi to become one of our towns. So
Sikia hii, ati Uganda inapanga Nairobi iwe mojawapo ya miji yao.
praise be to God. So when you see that I forget, don't mind.
Bwana asifiwe. Ukiona nikisahau ni hapo tunaenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
But sons must be willing to go.
Lakini wana lazima wawe tayari kwenda.
We have sons in the church.
Kuna wana kanisani.
You tell him to do A, he do Z.
Yeye ukimwambia afanye hiki, ukimwambia afanye hiki, yeye anajituma yake, anafanya chenye amejituma.
Opposite things. So tell your neighbor, neighbor, you must do as you are told to do.
Ambia jirani, jirani, ebu kuwa tu ufanye vile umeambiwa.
You know, the word obedience, it simply means to act accordingly to the instruction given.
Utiifu unamaanisha kwamba utende kulingana na maagizo ambayo umepewa.
Hallelujah.
Haleluya.
To act accordingly.
Kutenda kulingana na
Because you are given some instructions.
sababu umepewa maagizo fulani.
And I tell people in Kampala, every blessing comes with an instruction.
Naambia watu Kampala kwamba kila baraka huandamana na maagizo fulani.
Ibrahim, God told him, slaughter your son.
Ibrahimu Mungu alimwambia
Don't you see that? Slaughter your son.
chinja mwanao
Then I'll bless you.
basi nitakubariki.
Now when we see Isaac, the son of Abraham, also is telling his son, go to the field.
Hata mwana Ibrahimu anaambia mwanawe enda nyikani.
So help me to tell that neighbor, no baraka for free.
Aambia jirani hakuna baraka ambayo inakuja bure.
You know, the church wants to be deceived.
Kanisa linataka kudanganywa.
We need to preach the sound gospel, the gospel which is sound.
Lazima tufunze injili ya kweli.
No free blessing.
Hakuna baraka ya bure.
Things for free is not in the hands of God. You do something and then God blesses you.
Vitu vya bure, Mungu hana vitu vya bure. Hata najua shetani hana vitu vya bure. Lazima ufanye vile amekwambia.
So, preach, preach, preach. Preach. Speak in the language that they understand. Go on. 2 minutes.
Najua kwamba Mungu hana vitu vya bure, hata shetani hana vitu vya bure. Sijui vya bure utavipata kwa nani?
Ni kweli? Even you are not getting free money, you are working for it.
Hata pesa upati ya bure unaifanyia kazi.
Under the sun, nothing's free.
Chini ya jua hakuna cha bure.
Even though today when you bless your pastor, you bless because he has done something to you.
Hata leo ukibariki mchungaji wako unabariki kwa sababu yeye pia huwa anakubariki kwa vitu fulani.
Today if you give your father something, he has raised you. Nothing for free.
Ukimpa baba kitu amekukuza, hakuna cha bure.
Now if you want free things, I want to give you a very easy advice.
Ukitaka vitu vya bure, nakupa ushauri,
Die now.
kufa tu saa hii.
Die.
Kufa.
The moment you die, things will be free for you.
Ukikufa utapata vitu vya bure, sijui utavipata wapi, lakini kufa tu.
Coffin, bullet. People, they'll contribute.
Jeneza utapewa ya bure, ulazwe hapo ndani.
Food which people will eat, they'll contribute. Free.
Na chakula si wewe utatoa.
Everything will be free for you.
Vitu vingine utakuwa tu sare kwako.
So if you want free things, the answer is die now.
Ukitaka vitu vya bure, hata ubebwe bure, kufa saa hii.
Even though when you go to the church, which they say they have miracles, because for you, you elected, you will not get that miracle. There are those fake, fake miracles.
Kuna miujiza ya kuiga kule nje.
The churches, some churches that fake miracles.
Kuna makanisa ambayo yanaiga mambo ya miujiza.
Amen.
Amen.
So for if you will be blessed, be willing to do something.
Ndiposa wewe ubarikiwe, lazima uwe tayari kufanya kitu.
I know you'll not allow me to come back next time.
Najua hutapenda nirudi wakati ujao,
But if it is the will of God, I'll come.
na hata kama upendi, kama Mungu atanirudisha nitarudi.
Wangapi, you want free things.
Wangapi wanataka vitu vya bure?
Even those prostitutes on the roads,
Hata wale makahaba kule nje
they give their body to survive.
pesa yao ili waendelee na maisha.
Amen.
Amen.
If you want maybe to be a mosquito or a parasite,
Ama pengine unataka kuwa mbu.
you know parasites, so for them they take blood for free, but later on they die in one day.
Unajua hao hata wanaweza kunywa damu ya bure, lakini ile kuwawa huwa wanawawa,
They don't live proceeding one day after sucking the blood.
hawaishi zaidi ya siku moja wakishakunywa hiyo damu.
So those who want free things, they die faster.
Wale watu ambao wanataka vitu vya bure, mjitayarishe kufa mapema.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you stand on your feet and clap for the Lord?
Simama kwa miguu yako, mpigie Bwana makofi.
In Kampala, we clap when our hands is up. God is up. So,
Kampala tunapiga makofi mikono yetu ikiwa juu.
oh, you can take your seat.
Tafadhali tunaweza kaa.
Let's just go in the book of 2 Kings chapter 3, verse number 11.
Wafalme wa Pili mlango wa 3 mstari mdogo wa 7.
If you are there, you can read for us.
Kama umepata Wafalme wa Pili mlango wa 3 mstari wa 7 unaweza tusomea.
I can read in English. It says 3:11, Elisha was referred to as one who poured water on the hand of Elisha. Okay, tusome. I said 2 Kings chapter 3, verse number 11.
Wafalme wa Pili 3:11. Biblia inasema hivi: Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye?
Mm-hmm. Mm. Uh-huh. Mm.
Akajibu mtumishi mmoja wa wafalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya.
Mm. Can we clap for the Lord? We know where that Elijah was no more.
Tumpigie Bwana makofi. Najua ya kwamba Eliya
Amen. Was no more.
alikuwa ameaga dunia, Mungu akamchukua.
God took him. But there was his servant, or the son of Elisha was Elijah.
Kulikuwa na mtumishi wake
Elijah was the father of Elisha.
ambaye Eliya alikuwa baba wa Elisha.
Amen.
Amen.
And the Bible says it first that the one who was pouring the water in the hands of Elijah.
Biblia inaandika ikisema kwamba alikuwa akimwagia maji mikono ya Eliya.
So if you are here as a son
Ukiwa hapa kama mwana
and you feel offended to pour the water in the hands of your father,
na unakwazika ukiambiwa umwage maji kwenye mikono ya baba yako, wewe si mwana.
you are not a son. Elisha
Elisha
served Elijah.
alimtumikia Eliya.
After his appearance,
Baada ya yeye kwenda, Bwana asifiwe,
praise be to God, Elisha started from there.
Elisha akaanzia pale.
So every true son is available to serve his father.
Kila mwana wa kweli hupatikana wakati huduma yake inatakikana.
No excuse.
Hakuna kijisababu.
If you'll be able to tap in the anointing, in the grace,
Kama utaunganika na neema,
this guy Elisha, he was there always when Elijah wanted him.
jua ya kwamba Elisha alipatikana kila wakati Eliya alimtaka.
Amen.
Amen.
In fact, that he was the one who was pouring the water in the hands
Biblia inasema kwamba ni yeye alikuwa anamwagia Eliya maji kwa mikono
and he became a very big prophet in that country.
na akafanyika nabii mkubwa sana kwenye ile nchi.
So do you want to be big?
Unataka kuwa mkubwa?
Do you want to be famous?
Unataka kuwa na ushawishi?
Serve your father.
Tumika nyuma ya baba yako.
That's only what I feel the Lord told me to speak to you.
Haya ndiyo maneno ambayo Bwana aliniambia niwaambie.
I will not speak what I've not heard from the Lord.
Siwezi nena kile ambacho sijasikia kutoka kwa Bwana.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Let me give you another 3 points, then I finish up.
Acha nikupe kidokezo cha tatu alafu nimalizie hapo.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
A true son will always abide in the house.
Mwana wa kweli atadumu kwao.
Even if they have to leave,
Hata kama itawalazimisha kutoka,
they will observe the protocol
lazima watatoka katika njia ambayo inakubalika.
for the honorable exit.
Kukuwe na kule kutoka kunayoheshimika.
That is John 8:35.
Hiyo ni Yohana 8:35,
A servant bind not in the house. Just speak what I'm saying. A servant bind not in the house.
ya kwamba mtumishi huwa hadumu katika nyumba.
A servant. How do we call it a servant? A slave. Okay, let's use that one. Okay.
Oh, mtumwa.
A servant bind not in the house
Mtumwa huwa hadumu katika nyumba,
forever, but a son binds forever.
lakini mwana anadumu katika nyumba milele.
Some of you, as we are raising you,
Wengine tunapowakuza,
we know that there will be a time where God will send you to start a church.
najua kwamba kuna wakati Mungu atawatuma kwenda kuanzisha kanisa, lakini si ati unatoka tu.
But don't just go. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Don't just leave.
Usiondoke tu ghafla,
Because where you are going,
kwa sababu unaona mahali unaenda
the prosperity will not accept you.
pale ufanisi hautakukubali wewe,
Because it goes by ranks.
kwa sababu haiendangi kwa
In the spiritual realm, there is what we call ranks.
katika anga za kiroho. Kuna ile inaitwa viwango.
Because if you want to know what I'm saying about,
Kwa sababu unataka kujua kile ambacho nasema,
when you read Ephesians chapter 6 from verse number 10, you will see.
soma Waefeso,
We have prosperity, we have those rulers in heaven places. So it's ranks.
kwa sababu ni viwango. Katika Waefeso 6:10 kuna ile ambayo utasoma ugundua kwamba kuna viwango mbalimbali vya uovu.
We don't fight with blood and flesh, but with principalities.
Lakini hatupigani kwa damu na nyama, lakini tunapigana.
So if the Lord is sending you somewhere, wait for that protocol.
Kama Mungu anakutuma mahali, ngoja tafadhali, usiondoke tu.
Don't just run away.
I'm just speaking to those that the Lord is sending them somewhere else.
Nanena na wale ambao Mungu anawatuma mahali pengine.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Last and not least,
Cha mwisho,
a true sons will always defend their fathers before the enemy of their fathers.
wana wa kweli huwatetea mababa zao mbele ya maadui za baba zao.
A true son.
Mwana wa kweli
He will fight.
atapigana.
You will not just come in Kampala. You cannot just come and speak anywhere you want to me when my sons are there. They'll tell you, no, we don't believe in that.
Ukija Kampala huwezi mzungumzia tu vile unataka, utakutana na wana pale watakukataza.
Because when God is raising you, the enemies will come.
Sababu Mungu anapokuinua maadui watakuja.
And for if you don't have enemies, just know that you are still down.
Na wewe kama huna maadui, jua tu hakuna cha maana chenye unafanya.
Tell your neighbor, if you have no enemies, you are nothing.
Ambia jirani, kama hauna maadui, wewe hakuna cha maana hata utishi chochote.
If you have no enemy, just that's a sign that you are nothing.
Kama hauna maadui ni ishara ya kwamba hata wewe ni bure.
But two sons, they know that fathers has what we call enemies.
Lakini wana wa kweli
People are there opposing them then and then.
wanajua ya kwamba mababa zao wana maadui ambao wanawapinga.
Some of you, you see your father with a ring. You see your father with a ring.
Unaona baba yenu ako na pete,
But a person will come to you and tell you, I saw him with a woman.
na mtu akuja kuambia kwamba nilimuona na mwanamke mahali.
So that church, your pastor is a fornicator. That your pastor is good in women.
Na kati
He's a womanizer. He will speak a lot of things.
alafu aseme mchungaji wenu kwa wanawake haachani nao.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Let me give you this lastly.
Wacha nikupe hii ya mwisho.
A true son will never expose their father's nakedness
Mwana wa kweli hawezi onyeshana uchi wa baba yake
or weakness.
ama udhaifu wa baba yake.
The wicked sons that want to expose their nakedness of their father
Wana wabovu ambao wanataka kuonyeshana uchi wa baba zao
that they have never even seen.
ambao hawajai hata wewe wenyewe kuuona.
Of course, we know the story of Noah.
Tunajua hadithi ya Nuhu,
So be a son which will not expose your father.
uwe mwana ambaye hataonyeshana uchi wa baba yenu.
Amen.
Amen.
You know, God, when created a man, a man has two ways, a strong way and a weak way.
Unajua Mungu alipoumba mwanadamu alimuumba na upande ambao ana nguvu na upande mwingine ambao ana udhaifu.
So today, if the more you expose the weakness of your father,
Unajua leo ukianza kuonyeshana udhaifu wa baba yako,
you are witching yourself.
wewe mwenyewe unajiharibia.
I want you to stand on your feet.
Nataka usimame kwa miguu yako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
This is, I think, the last day that I'll be here.
Naamini ya kwamba leo ndio siku ya mwisho nitakuwa hapa.
But I'm feeling, Reverend, that your people, that those want to support you for that journey.
Naambia askofu ya kuna watu kati hapa ambao wanataka kuwa msaada kwa hiyo safari.
And those people, I'm going to pray for them.
Na hawa watu mimi naenda kuwaombea.
You are not going to give me anything.
Mimi hautanipa chochote.
I'm saying to bless your father.
Nakwambia ubariki baba yako.
Because if I say that I'm going to pray a blessing,
Nikisema kwamba naenda kuomba baraka,
I already have a blessing.
tayari mimi niko na baraka.
You give what you have.
Unapeana kile ambacho uko nacho.
If you want children, I have 5.
Ukitaka watoto, mimi niko na watano.
If you want to marry,
Kama unataka pesa,
holy matrimony.
nimeoa.
If you want to build in the city, I stay in my house in the city where I come from, in Kampala.
Ukitaka kujenga hapa mjini, mimi naishi katika nyumba yangu kule mjini ambapo naishi.
If you want houses,
Kama unataka nyumba,
rental houses, I have them in Kampala.
kama unataka nyumba za kukodi, niko nazo kule Kampala.
I'm trying to say all this so that you understand that I'm blessed.
Nakwambia hii ili ujue kwamba nimebarikiwa.
If you want life,
Ukitaka maisha,
I don't know how many years without going to the hospital.
sijui nimeishi miaka mingapi bila kwenda hospitali.
So I'm going to pray a blessing from the Father,
Leo naenda kuomba baraka kutoka kwa Baba,
and that blessing will come upon you.
na hiyo baraka itakushukia.
Just Reverend, I ask you kindly,
Na kuomba tu kwa unyenyekevu
you receive their offering so that you can go and do the greater work which God has called you to do.
upokee kile ambacho anaweza toa ili uende ufanye kazi ambayo Mungu anakutuma kufanya.
It is very important, please come, to know the call upon your father.
Ni muhimu ujue mwito ulio juu ya baba yako.
He will not go to witch doctor to ask for help.
Hataenda kwa mganga kutafuta msaada.
You are here to help him.
Uko hapa kumsaidia.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So I want those people
Nataka hao watu
who say that we can support him.
ambao wanasema ya kwamba tunaweza kuwa msaada kwako, inua tu mikono yako,
Just raise your hand if you can do so. Just come forward
njoo tu hapa mbele
with anything you can support.
na chochote ambacho unaweza simama nacho.
I don't want to say, give this, give this.
Sitaki kusema ya kwamba toa hiki toa kile, hapana.
You said how much is the money?
One way to Dar es Salaam is 6,000, coming back 6,000.
So
Kwenda na kurudi ni 12,000.
that is 1,200. Is it?
No, ni 12,000.
12,000. So if you are there and you want to bless your papa, come.
Kama uko hapa unataka kubariki baba yako, njoo.
Yes. Wow, you have sons. I'm going to pray. If you feel like you don't want to do it, don't be forced to come.
Usilazimishwe kuja tafadhali.
It is not a force.
Si lazima.
Those who are willing and feeling it,
Wale ambao wako tayari na wanaihisi,
those are your helpers. God has called them to stand with you
hawa watakusaidia. Mungu amewaita kuwa msaada kwako
so that you can be able to reach nations for Christ.
ili ufike katika mataifa kwa ajili ya Kristo.
And as they stand for you,
Na wanapokuwa msaada kwako,
because you carry the grace and anointing, your God will be their God.
kwa sababu wewe unabeba upako mkubwa, Mungu wako atakuwa Mungu wao.
So do we have somebody to write? Or they're going to say right now? Isaac, how much? Can we get somebody to write to know, because we want to know how much money that we have got?
Sababu nataka tujue tumepata pesa ngapi. Kuna mtu ambaye anaweza andika?
Or you are going to deposit as we speak, you're going to deposit. How much, Isaac? 500. Can you clap for the Lord?
Pigia Bwana makofi.
500. Isaac.
Teresa can write.
Okay. We can write. So how much?
2,000.
2,000? Can you clap for God? 2,200.
1,000.
2,000. Can you clap for the Lord?